Ninaamini kwamba haujambo na ni siku njema kwako. Leo ninapenda kuzungumzia kitu kifupi na kidogo ambacho kwa wengi imekuwa ni changamoto. Watu wengi wamekuwa wakiuliza, inawezekana wewe unafahamu na mwingine hafahamu, juu ya namna ya kubadilisha document format kutoka katika format moja kwenda katika format nyingine. Kwa mfano, una faili ambalo umetumiwa katika njia ya PDF, inaweza ikawa ni barua ama ikawa document yoyote. Sasa unahitaji kuiedit. Kumbuka ikiwa katika muundo wa PDF huwezi kuedit na kusave. Sasa kuna namna ambavyo unaweza ukabadilisha faili lako kutoka katika PDF kwenda katika document ya Word ambayo unaweza ukaifanyia mabadiliko yoyote document yako, ama kama umetumiwa picha sasa unataka kuibadilisha kutoka kwenye format moja kwenda kwenye format nyingine, unaweza ukafanya hivyo pia. Kwa mfano, kuna kitu ambacho kinaitwa kuna tools nyingi, kuna tools tofauti ambazo zinafanya kazi tofauti tofauti. Kuna tools ambazo zinaweza kukubadilishia document yako ya picha kwenda kwenye PDF au kwenda kwenye format tofauti na hiyo. Sasa kuna kitu ambacho mimi nakitumia sana, naitwa I Love PDF. I Love PDF. Hii tool naitumia na naipenda kwa sababu ni rahisi kufanya mabadiliko yoyote katika document yako. Kwa mfano, unaweza ukachukua faili ambalo ukatumiwa faili ambalo ni kubwa sana, sasa unahitaji kulicompress, yani kulifanya liwe size ndogo. Mfano lina MB 100 na wewe unataka liwe na MB labda chache zaidi. Kwa hiyo unakuja hapa unaenda kwenye kucompress, lakini kwa leo ninazungumzia juu ya kubadilisha PDF kwenda kwenye format nyingine. Kwa hiyo mimi nahitaji kuconvert PDF document kwenda kwenye Word document ili niweze kuiedit. Kwa mfano kuna hii kitu hapa nimeweka 90 edition 2024. Sasa hii nagusa hapa alafu nafungua hapo. Kwa hiyo nikifungua namna hii nakuja hapa kwenye ku convert to Word, kwenye hii nyekundu hapa convert to Word. Nikigusa namna hiyo ina convert, alafu sasa ishamaliza ku convert na i-download sasa. Manake sasa ilikuwa kwenye format fulani, sasa inabadilika, ilikuwa kwenye PDF, sasa inabadilika inaenda kuwa kwenye Word document ambapo nairuhusu iweze kusomeka katika muundo kama huu unaouona hapo. Kwa hiyo kuna vitu kama hivi ambavyo unaweza ukajifunza na ukafaidika navyo. Kama nina document ambayo iko katika muundo wa picha, nataka nibadilishe iende kwenye PDF, unakuja nagusa hapa, alafu nakuja hapa na select hiyo picha yangu ambayo nataka iende kwenye PDF. Mfano picha yangu nimeiselect hiyo hapa, sasa nataka iende kwenye PDF, ina convert namna hiyo, na nakuja na download, inakuwa tayari imebadilika, imekuwa PDF. Nikija nikifungua huku itafunguka kama PDF format, itafunguka ikiwa katika format ya PDF. Kwa hiyo kuna tools tofauti tofauti za kubadilisha PDF kwenda kwenye PowerPoint, kubadilisha PDF kwenda kwenye Excel, kubadilisha Excel kwenda kwenye PDF, HTML kwenda kwenye PDF, kubadilisha kama kurotate document, kuadd page number, kuadd watermark, ambavyo ni vitu vyote ambavyo vinahusika katika kuifanyia mabadiliko document yako iwe vile ambavyo wewe unataka iwe. Sasa kuna tools, kuna kitu kingine ambacho nikizungumzia mwanzoni, sasa naona nikijumuishe tu hapa ambacho kinaitwa kucompress video ama kucompress document ambayo ni kubwa. Sasa unataka kuifanya iwe ndogo, unakuja hapa unaichagua hiyo document ambayo unakuja kwenye compress, alafu unaenda kuiselect document ambayo unahitaji kuicompress, alafu una click compress, inaenda kucompress, yani inakuwa ni ndogo katika size. Kama ilikuwa ni size kubwa ikashinda kuupload kwenye email, sasa itakuwa ndogo, utaweza kuiupload. Lakini kuna sehemu ya split. Hii ni kutenganisha, yani kutenganisha, unakuta document moja ina page kama sasa unataka uzivunje vunje zisimame kama page moja moja, basi unaitenganisha hapo inakuwa. Lakini hapa kuna kumerge, kuunga kitu ambacho kimetenganishwa, labda una peji mbili tofauti, sasa unataka kuziunganisha, unakuja hapo una merge, Hiyo unaichagua page ya kwanza, unaiselect ya kwanza. Haya, unakuja tena una select page ya pili, kisha merge. Kwa hiyo unakuwa umefanikiwa hapo. Mungu hapo unakuwa umekwisha kufanikiwa namna ya kumerge na kama una swali lingine la kitu chochote ambacho unahitaji kwa ajili ya kuifanyia document, wewe niandikie kwenye comment ili niweze kuona namna ya kuandaa video ambayo inahusika na hicho ambacho unahitaji kujifunze namna ya kukifanya.